Makundi mbalimbali ya watu yalijitokeza mtaani hapa jijini Nairobi ili kufanikisha siku ya nne ya maandamano, japo idadi kubwa ya waandamanaji wa awali walisalia nyumbani. Vuta ni kuvute zilishuhudiwa sana sana kwenye ukanda wa chini wa jiji, huku maafisa wa usalama wakiwakabili waandamanaji hasa kwenye barabara za Moi Avenue na Tom Mboya. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Kwenye jiji kuu la Nairobi, mikusanyiko ya makundi ya watu ilianza kushuhudiwa mwendo wa saa 6 mchana, huku makundi mbalimbali yakiwa katikati ya jiji kwenye barabara za Moi Avenue na Tom Mboya, na mara kwa mara yakisukumwa na polisi hadi downtown kwenye barabara za River Road na Kirinyaga Road. Kila baada ya dakika chache, makundi hayo yalijaribu kusitisha shughuli za usafiri katikati mwa jiji kwa kufunga barabara kwa mawe na mara kwa mara wakiwasha moto, ila idadi kubwa ya maafisa wa usalama iliwakabili kwa vitoza machozi. Makumi ya watu walikamatwa, kila mmoja wao akijitetea kutokuwa na hatia, ila wote walipelekwa kwenye magari ya polisi.
You will not kill Kenya. You will not kill me. The revolution has started. Why are you harassing me? What have I done? Who have I insulted?
Maafisa wa polisi nao wakitumia mbinu mbalimbali kuwanasa. Kila baada ya muda mfupi, msafara wa magari ya kijeshi ulionekana ukizunguka zunguka tu jijini. Hata hivyo, wanajeshi hao walisalia magarini mwao pasi na kutumia nguvu yoyote dhidi ya raia. Barabara za kuelekea Ikulu zilikuwa zimefungwa, polisi wakizuia yeyote kupita isipokuwa walokuwa na sababu madhubuti. Maandamano haya ya Alhamis yalikuwa na idadi ndogo mno ya watu, huku nyuso za vijana walioonekana sana kwenye maandamano mara tatu awali zikikosekana mitaani, ishara kuwa walikamilisha misheni yao pale Rais William Ruto alipokataa kutia sahihi mswada wa fedha mwaka 2024 na kuufanya sheria.
I want to tell the youths of the Republic of Kenya that 12 million of you did not vote in 2022. Let us make sure that this time round we have our identification card and our votes to cast. This is our country. We have to die for our country. This is Kenya, this is our motherland.
Ibrahim Karanja, NTV.